Kuimarisha maadili na malezi Zanzibar JUKUMAZA imefunguliwa rasmi na Kamanda Msaidizi Mkuu wa Polisi Jamii Mkoa wa Mjini Magharibi iliyofanyika Skuli ya Sekondari Nyerere huko mjini Unguja.
Tuna misingi kabisa ambayo inatuongoza kwamba mi baba ninapoondoka kwenda masjid, mtoto wangu nisimwache nyumbani, nimchukue mtoto wangu niende naye, na mtoto anapokaa masjid, yeye atakaa mbele yangu, mimi nasimama nyuma yake. Ni wazazi wangapi ambao ukinyanyuka kwenda masjid unabeba mtoto wako kwenda naye masjid? Zaidi ya kusema kwamba sijui muda huu mtoto wangu yuko wapi. Ni habari ya watoto kujifunza, kufundishwa maadili ya dini. Mtoto anapomnyima maadili ya dini yake akaijua vizuri, kumwabudu Mwenyezi Mungu, kuchukia mambo mabaya na kuyakataa, atende yaliyo mazuri, unategemea akafundishwe wapi?
Akifungua jumuiya hiyo amesema watoto wanatakiwa kufundishwa maadili na malezi bora ili kuondokana na mporomoko wa maadili na kuwataka walimu na walezi kushirikiana kuwasimamia lengo la kuwapa malezi yaliyo bora katika jamii.
Haya mambo ni ya kuongea na wazazi kwa mapana sana. Tuache kulaumu kwamba maadili yameporomoka, tunayasimamia. Tusilaumu sana maadili yameporomoka. Je, tunayasimamia? Turudi kwenye level ya nini? Turudi kwenye level ya familia. Familia ni msingi wa jamii yote iliyo duniani. Ukisimama vizuri kwenye familia, utakuwa na matunda mazuri ya jamii iliyo bora. Ukiyumba kwenye familia, baba umeyumba katika familia kulea watoto wako, kuwasimamia, kama ni skuli waende skuli, maadili ya dini wapate, ukayumba huko mbele, usije kulaumu mtoto ameshalingana nguvu na wewe, amekuzidi kimo, anakwambia baba wewe unaniambia nini?
Naye diwani wa jimbo la Amani Makame Hamisi amewataka wanafunzi kuhakikisha wanabezi katika masomo ili waweze kutimiza ndoto zao na kuwaomba walimu kuzidi kushirikiana katika kuwalea vijana sambamba na kumwombea dua Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi na taifa kwa ujumla. Akizungumza mlezi wa jumuiya ya JUKUMAZA amesema jumuiya imepanga mikakati mikubwa ambayo italeta faida wakishirikiana na masheha pamoja na kuyafanyia kazi wanayoelezwa.
Nimefurahishwa na jumuiya hii kukamilisha hatua zake zote. Lakini la tatu, hii kamati haikuchaguliwa kwamba iwepo tu orodha hii ndio kamati. Hii kamati ina kazi nzito na uzito wake kamati hii. Hawa watapita kwenye skuli, maskuli na hakika watapita, wataandaa ziara kupita kuzungumza na walimu na wanafunzi, lakini pia na vyuoni watapita kuzungumza na walimu na wanafunzi wa vyuo. Isitoshe, hiyo kazi wanaoifanya hawa iko mitaani kwetu. Watafanya mikutano yao ya kupitia kwenye mitaa. Kwenye mitaa kwa masheha kuna wajumbe wa masheha. Inawezekana hawa wakafanya ratiba zao wakasema leo tunaenda sheha ya tunakwenda kwenye shehia ya kwa wazee. Shehia kwa wazee ina zoni ngapi? 6. Kila zoni watapita kuzungumza na wananchi. Kwa hivyo naloomba ndugu wananchi, wapokeni, wasikilize na wafanye kazi vizuri, na nyinyi watakayosema muyapokee, muyafanyie kazi vizuri.
Miongoni mwa masheha waliohudhuria katika ufunguzi huo wameiomba jumuiya kuwa pamoja kwa lengo la kusimama katika lengo la kujenga maadili na tabia njema ili kuinua jamii yenye malezi bora.
Tumeanzisha jumuiya nzuri kwa malengo mazuri ya kusaidia jamii kuona tunapata malezi bora, watoto wanapata adabu, wanakuwa na heshima. Ile tabia ya zamani ya kuwa watoto wana adabu na maadili mema inarudi katika jamii. Kwa hivyo tusimamie katika lengo letu kuhakikisha kwamba tunanyosha mstari, tunahakikisha kwamba watoto wote wanakuwa, jamii yetu inakuwa katika tabia nzuri na malezi yaliyokuwa bora. Kwa sababu sasa tunaona kabisa maadili yameporomoka kwa kiasi kikubwa sana, si kidogo. Na mimi mara nyingi wanasema nikiwa kwenye vikao vyangu, wakisema watoto wa siku hizi, nasema hapana, wazee wa siku hizi sio watoto. Ningeomba sana jumuiya hii tungeanza na wazee kwanza, kuwapa elimu ya kulea watoto kama tulivyolelewa sisi.
Ikatakiwa kutoa msaada na kwa kushirikiana na masheha wenzangu hapa, kwa sababu tukasema sisi sote tuliomo katika eneo hili tulikuwa tuna madrasa zetu ambazo hizo ndio wahusika wakuu. Kwa hivyo nashukuru kwamba tulikwenda sambamba na tukayasimamia haya yaliyotakiwa.
Nao walimu walikuwa na haya ya kusema.
Tumepokea vizuri, ni jambo ambalo katika jamii au katika mitaa sana na dini na kuhusisha vipi maadili ya malezi kwa watoto. Hili jambo tumelipokea katika mtaa wetu wa Nyerere, Na katika eneo letu hili la Sebleni. Kwa hiyo tumelipokea vizuri sana na tutashirikiana nao kwa hali moja na hali nyingine. Wito wangu kwa jamii inshallah, kuunga mkono wale wote ambao wako tayari inshallah kuunga mkono inshallah, na kwa bega kwa bega inshallah kushirikiana na taasisi ambayo ilianzishwa inshallah.